Hawa vijana wanamaliza, watarudi majumbani. Wazazi wenzangu, naomba muendelee kusimama kama wazazi. Tumeshuhudia vijana wengi wanapomaliza hatua moja kama hii, baadhi wanaishia njiani kwa kukosa maadili, kwa kukosa malezi bora. Vijana wetu sasa hivi wanazungukwa na mazingira hatarishi mengi sana. Sasa kama mzazi usiposimama imara, utashangaa mtoto wako anabadilika ndani ya sekunde. Tunawaomba wazazi wenzangu, tuendelee kuwasimamia hawa watoto. Iko mitandao ya kijamii imechota vijana wengi, imeharibu vijana wengi, tunashuhudia, lakini ni kukosa sisi wazazi kusimama kama wazazi. Tuendelee kuwasimamia, wanahitaji msaada wetu kuhakikisha kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapangia kiweze kutimia. Huwa anapenda kusema au watu wengine wanapenda kusema, familia ni kitalu cha kulea watu wema, watu waadilifu, watu wachapakazi, watu wanaopenda taifa lao, watu wenye utu, watu wenye ubinadamu. Kitalu hiki kikiterereka, mara nyingi ndio tunasikia vijana mara ameingia huku, ametokea huku, amekuwa hivi. Kwa hiyo wazazi, bado tuna kazi kubwa, tumeshapiga hatua, basi tuendelee kuhakikisha kwamba tunawalea watoto waweze kuwa waadilifu, waaminifu, wachapakazi, wenye kumcha Mungu. Mtakapomaliza mkirudi mitaani, chungeni kile mlichofundishwa, hasa kuhusiana na masuala ya Mwenyezi Mungu, lakini kuwa na nidhamu, kujitunza. Wewe niwaambie watoto wangu, hivi mnajua nyinyi ni watu wa thamani sana? Nyinyi ni watu wa nini? Na mtu ambaye ni wa thamani anafanya nini? Anafanya vitu vya thamani na kujitunza. Kwa hiyo mtakapokuwa nyumbani mkisubiri matokeo, ninawaomba mjitunze, mjithamini, mheshimu Mwenyezi Mungu, someni vitabu vya dini, wafundisheni wadogo zenu dini.
Niwaombe, ninaamini wote hao watachaguliwa kwenda kidato cha tano, ni imani yangu. Niwaombe tuhakikishe wanakwenda shule, isifike mahali yoyote akaishia njiani ndio ikawa mwisho wao wa kielimu hapa. Tutasikitika sana, maana hata sisi tumetumia nguvu nyingi kuwafanya wawepo hapo walipo. Ninawaomba waendelee na elimu, kwa sababu kila mmoja ana ndoto zake za kutimiza. Tunazungumza nao mmoja kwa mmoja kwa vikundi, kila mmoja ana ndoto zake nzuri. Twendeni tukaziendeleze hizo ndoto. Tunaelewana wazazi? Pili, bado tunaendelea, naamini mna wadogo zao, tupo tayari kuwapokea wachukue vijiti vyao. Kwa kama una mdogo wake, una ndugu, una jamaa, basi tuleteni tuendelee kuwalea vijana hawa.
Ninaomba mzingatie yale yote ambayo mmefundishwa na walimu, mmefundishwa na wazazi, mmefundishwa walezi mbalimbali hapa Hope and Joy. Zingatie katika safari ya maisha yenu, kwa sababu kwanza mnaanza safari ya maisha kwa ajili ya kuendelea mbele na elimu ya juu zaidi. Kikubwa mshike yale mliofundishwa, kutumia ujuzi ule ambao mmeupata katika maisha yenu, lakini zaidi niwaambie kwamba msiache kushika Mungu na kumtanguliza katika kila jambo, mtaweza kupotea. Mungu awabariki sana, awape utulivu katika mitihani yenu ambayo mnaiendea, mfanye vizuri. Hongereni.
Zaidi tuendelee kuwaombea, hasa hizi siku chache ambazo wanasubiri mtihani wao wa mwisho.
Hatuna mashaka sana, kila kitu tunamtumainia Mungu, tunatumaini watafanya vizuri, bali tuendelee kuwaombea ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kama tunavyowaona, mmetukabidhi wazazi wakiwa ni wachanga form 1 mpaka sasa form 4. Wapo ambao wamewawezesha kuwa kama walivyo, walimu, wafanyakazi pamoja na walezi wote ambao ni masista mama wa yatima. Siku ya leo hatuna budi kusema kwao asante. Asante sana.